Dozen Selection.
Yule Kibu, kuna watu, baadhi ya watu wamegawanyika bado watu kuhusu uwezo wake, lakini kwa sasa hivi mimi nikiangalia na Chama yuko nje muda mrefu sasa, naona mambo yake hayo, Kibu anabakia kwa mchezaji muhimu zaidi Simba huyu.
Ya, ni kweli.
Sana sana.
Yani kama katika kuanzia katikati kwenda mbele, front line sijui nini, nani ana perform?
Mpaka dakika hii tunazungumza,
Nani ana perform kama yeye?
Unajua ukimwanalyze Kibu, mi of course nasoma sehemu nyingi sana na watu wengi sana wamekuwa, kwa bahati mbaya sana tukiwa tuna analyze mchezaji, tuna analyze mchezaji nini ambacho hawezi kufanya. Yaani hiyo ndo bahati mbaya.
hatuangalii nini ambacho anaweza kufanya.
Nini ambacho anaweza kufanya? Kile anachoweza kufanya ndio kocha anaenda kuvuna pale pale. Hiki unachoweza kufanya ni Pablo sio mjinga, kila mechi anampanga. Kim Poulsen anamuita kikosini. Makocha wawili hawawezi wote wawili wakawa wanakosea, impossible, haiwezekani. Wote wawili wanakosea kwa wakati mmoja. Bora wewe mwingine angekuja baadaye huyo kocha afu aanze kuangalia tena upya. Lakini kwa nyakati zote mbili wote wawili wanamtumia. Ni kwa sababu inawezekana wa makocha wanafika kwa Kibu wa kumwambia sikiliza, sawa yanayosemwa nje, hiki na hiki huwezi kufanya, don't do it, usithubutu, hiki huwezi, hiki unachoweza kufanya niachie mimi nivune hiki unachoweza kufanya ili uwe mzuri zaidi. Kibu sio mchezaji wa kucheza, akicheza akiwa anafikiria ndio huwa anafanya vitu ambavyo sio sahihi. Tunasema ni off the scarf mchezaji, yani kila kitu kinatokea pa, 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 pa. Akicheza bila kufikiria ndo kuna kitu kinatokea, unasema ii kafanyaje pale. Kuna mechi nafikiri walishinda goli kama 4 hivi, alipiga bomba moja na mguu wa kushoto, yani alitani tu pa.
Mechi na KMC ile alipiga mguu wa kushoto kamba.
Au mechi hiyo ambayo na hii mechi aliyofunga kwa kichwa dhidi ya Geita, yani kichwa alichokipiga it's very powerful, ni mbali sana pale.
Mechi ya Namungo amba, yes, ya Geita, yeah.
Kwa hiyo vitu vyake vinatokea yani pap pap. Sasa pale ndo makocha kwa sababu ana kasi, ana nguvu, ana energy, ana press.
Kuna changamoto moja kwa Kibu. Changamoto ya kwanza ya Kibu ni kwamba alisajiliwa bila kelele, alafu hakuwa chaguo la mashabiki. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho anakiangalia kutoka kwake ni makosa yake kuliko kile ambacho anaweza akakiofa.
Yeah.
Inawezekana sio mchezaji sio aina ya mchezaji ambao wao mashabiki wanampenda. Mashabiki wa Simba walikuwa wanajiandaa kuona mtu kama Banda na Sakho ndio wanang'aa.
Yeah.
Walikuwa wamejiandaa kuona watu wengine ambao wao walikuwa wamewapenda ndio wang'ae.
Duncan Nyoni.
Unfortunately, hao waliowachagua wao katika mioyo yao hawafanyi kile ambacho Kibu anakifanya. Lakini Kibu anafunga consecutively. Ana mechi kama ya nne anafunga tu.
Yeah. 5 mfululizo.
Na nobody, yani it's like nobody cares.
Mechi 5 mfululizo.
Mashabiki wa Simba wanaona tu okay ni magoli, okay ni magoli. Wanatamani yale magoli angekuwa anafunga Kagere kwa sababu ndio mtu ambaye amemchagua wao. Lakini so far sasa hivi Kibu alikuwa ametoka, alikuwa injury, alikaa injury muda mrefu hapa kidogo.
Au Sakho.
Alivyokuja kurudi instantly Pablo kamrudisha kwenye kikosi, kaanza. Na Kibu, let's make no mistake, Kibu anamweka nje Banda.
Yeah.
Watasema wanavyosema, lakini Kibu anamweka nje Banda kwa sababu Kibu hachezi mshambuliaji wa kati, anacheza pembeni.
That's true.
Ndio.
Upande mmoja tayari ishaonekana ni wa Sakho. Upande huu sasa ndo hayo maneno ukiongea kwamba Kibu it's important, Kibu ni muhimu kuliko akina Banda, watu watakana kuangalia unamfananisha Kibu na Banda. Who is Banda by the way na anafanya kitu gani?
Yes.
Kibu ana score na ana contribute goals. So Kibu ni important kuliko hata akina Banda ambao walichagua wao kuwashabikia.
Kibu ni muhimu kuliko Banda kwa mujibu wa George Job.